Wakati zoezi la uchukuaji wa fomu na kurejesha kwa nafasi ya urais Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi ikifikia tamati, Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA Zanzibar kinapongeza kwa dhati wanawake wote waliojitokeza kuomba ridhaa ya kuteuliwa kwa wagombea wa kiti cha urais Zanzibar kupitia chama hicho. Katika mchakato wa kutafuta nafasi ya mgombea urais Zanzibar ulioanza Juni 15 mwaka huu, jumla ya wanachama 32 tumesikia wamejitokeza kwenye kinyang'anyiro hicho, ambapo wanachama watano sawa na asilimia 15 walikuwa ni wanawake. Wanawake hao ni pamoja na Bi Mwatumu Musa, Hasna Atai, Bi Fatma Kombo, Mheshimiwa Mgeni Hassan na Mheshimiwa Maulid Mkastiko. Ikumbukwe kuwa hii ni mara ya kwanza kwa Zanzibar kujitokeza wanawake kugombea katika nafasi hiyo ya juu ya nchi kutokana na mifumo dume ambayo inamtenga mwanamke katika kuwania nafasi za maamuzi sambamba na mwenziwe mwanamume. Hadi miaka ya 40 ya 1940 ilionyesha kuwa mwanamke alikatazwa kuhudhuria hata skuli, nyenzo muhimu katika kukua ngazi za kisiasa na kijamii, kwa madai kuwa anaweza kupoteza ujanajike wake. Hali hii ilirejesha nyuma sana maendeleo ya wanawake na nchi kwa ujumla, kwa vile wanawake ni zaidi ya asilimia 50 ya wakazi wa Zanzibar kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012 na makisio ya idadi ya watu yaliyofuata. Tafiti duniani kote ikiwemo na Zanzibar zinaonyesha kuwa wanawake ni watendaji wazuri, waaminifu, waadilifu na wanaofanya maamuzi kwa njia ya ushiriki, yani shura, na hivyo wakiwa kwenye uongozi huharakisha sana maendeleo ya nchi. Ni Mheshimiwa Amina Salim tu ndiye aliyewahi kuomba ridhaa ya wananchi kupitia chama hicho kikuu nchini mwaka 2000 ambapo hakuweza hata hivyo kuchaguliwa, na hivyo Zanzibar kukosa kabisa mgombea mwanamke pamoja na urais katika maisha yake yote. TAMWA Zanzibar inapenda kupongeza Chama cha Mapinduzi CCM kwa kuwawezesha wanawake hao kutoka chama hicho kuweza kugombea hadi katika hatua hiyo ya uongozi. Tunaamini sasa wakati umefika kwa jamii wakiwemo wanasiasa kulichukulia suala hili kwa uzito unaostahiki na hivyo kuwapa nafasi wanawake kuonyesha uwezo wao wa kuongoza katika nyanja mbalimbali. Tunatamani pia chama cha CCM itachagua mmoja kati ya wanawake hao ili kuweza kupeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2020. TAMWA Zanzibar inaamini kwamba ujasiri huo ulioonyeshwa na wanawake hao waliojitokeza utasaidia kuongeza hamasa zaidi kwa wanawake vijana kuendelea kujiamini na kuona kuwa wana nafasi sawa ya ushiriki katika ngazi zote za maamuzi kwa mustakabali wa taifa lao. TAMWA Zanzibar inaomba wanawake wa vyama vingine vyote kujitokeza pia katika kugombea nafasi mbalimbali ili kuongeza mabadiliko haya ya wanawake katika ngazi za maamuzi itakayopelekea pia kutatua kwa matatizo mbalimbali yanayoikabili kundi hilo yakiwemo ya kiuchumi na kijamii. Nashukuru sana.